Huyu Seth Panyako akishindwa, mimi huyu Seth Panyako akishindwa, tutakuwa tumetangazia Kenya kwamba yule anaenda kule mwanaume kazi ya kuamua kufanywa na watu kutoka nje. Usikubali. Mimi nimekataa. And I thank you for coming. I will give you the privilege. You speak, alafu ukaribishe our candidate, Mheshimiwa George Natembeya.
Haya. Vandu vekwa Mulembe, Mulembe lundi, Mulembe swa, Mulembe te, Mulembe ndie, Ibana mtu. Mimi niko na furaha kubwa sana kufika hapa Kabras leo, na niko na furaha hata zaidi kupata watu wetu mmekuja kwa wingi hivi. Mimi nimekuwa naongea maneno ya jamii yetu, na Mheshimiwa Khalwale ameongezea yale madharau ambayo mnaona hapa kwetu hapa Malava, wakati Mheshimiwa Injendi aage dunia, yale madharau ambayo mmeyaona hapa, hayo ndio yamesema mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku hapo hapa anaambia Waluhya, pigia huyu kura, pigia huyu kura, na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi, watu wangu, acha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala wasingizi, hawajui ile tabu tuko nayo. Hiyo maskini ambayo tuko nayo hapa Western ndio inafanya hata karani wa president anakuja kusomea sisi kama watoto wadogo. Nyinyi mtakubali haya maneno kwa hii Malava hii vile mheshimiwa amesema is the richest constituency in Western. Nyinyi mtakana kuwa matajiri, lakini tunaona nyinyi sio matajiri. Hapo kienda hapo Malava ipo banki kweli? Pesa ya Malava inawekwa wapi? Malava nyinyi mnalima miwa, pesa ya miwa ikuje hapa. Kama pesa ya miwa ilikuwa inakuja hapa, tungekuwa na banka hapa, sio? Lakini pesa inabaki kule kule Kakamega, maana watoto wote wale makateli wako wapi? Mnakubali maneno? Hii Malava nyinyi ni matajiri, muko hata na hospital, muko na health center peke yake, muko na maji. Sasa utajiri yenu ni nini? Kazi yenu ni kufanya kazi, watu wengine wanakula jasho yenu. Ndiposa Natembeya amesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Watu wangu, vile mheshimiwa Khalwale amesema, kwa kuamua kupambana na watu, mimi nimeshika kifaru makende na iko na hatari kubwa. Msiposimama na mimi, mimi nitakuja, si ndio? Lakini hao jamaa wakijua Natembeya yako na watu, ile safari ya kwenda Canaan tutafika. Tutafika, tutafika. Sisi tutafika hiyo safari, tufike mwisho, watu wetu pia waone Canaan. Mambo ya kuja wanafanya recruitment ya jeshi, na mimi na challenge the leadership of the military in this republic. Tumefanya recruitment, kwa hesabu tuone Western wamechukuliwa watu wangapi. Wanaangalia watoto wetu meno, ati meno imeoza. Wanaangalia miguu, wakunyende kama kia, si ndio? Sasa kama umeishi maisha magumu hivi, kama chaka tamba kajen, lazima ikuweko. Na mimi najua Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Mwenyezi Mungu ametupatia sisi kwa watu wengi, jamii namba 2 katika taifa la Kenya kwa idadi ya watu. Ile makosa ambayo huwa tunafanya hatujui kupiga kura. Tunagawa kura kila mahali, wakienda kuhesabu tunakuwa among others. Sasa watu wangu wa Malava, mmepewa jukumu kubwa na Mwenyezi Mungu. Hii story ya Natembeya yuko faulu, Malava lazima msimame na Natembeya, lazima msimame na Panyako. Tumeelewana? Busieka ni rafiki yangu, kijana wetu. Busieka ni wakili wetu katika county government ya Trans Nzoia kwa panel yetu.
Sisi tutaongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua aambie Kucheka afanye nini? Atoke, si ndio? Ili amwachie Panyako. Hii vita watu yangu nataka msikie mkienda kulala leo, maneno ingia kwa vichwa yenu kwamba by election ya 2027 November hapa Malava tuko na candidate wawili peke yake. Tuko na Fred Panyako ambaye yuko hapa na wa pili anaitwa Farouk Kibet, wawili peke yake, hakuna mwingine. Huyo ndio akishinda kura atakuwa anafanyia Farouk kazi. Farouk tangu Malulu Injendi akufe, Farouk amekuwa hapa. Alikuja akachukua mama hata kabla hajafika Injendi, akaweka mama kwa ndege wakaenda na nganya Rien kwamba wanampatia kitu, alikuwa tembea naye kijana ni mzuri ya kufanya nomination, wakaleta Mudavadi akakuja akachenga chenga watoto kijana nje. Sasa wameshika na wanasema yeye ni mjinga, hata wakienda kwa kura mwenyewe haombi kura. Ni Farouk anaongea na tukana viongozi wa Western wote, alafu anaenda. Sasa mnapigia Farouk au mnapigia Ndakwa kura? Candidate nani? Hatutakubali kamwe tena sisi kama jamii. Hatutakubali vibaraka, hatutakubali project, ndio? Saa hizi serikali ya Ruto inaishi Malava kwa sababu kuna by election. Kama ni watu wanataka kufanyia watu wote kazi, mbona hawajaenda kule Kabras? Mbona hawajaenda kule Ikolomani? Mbona hawajaenda kule kwingineko Khwisero? Mbona wote wako tu hapa na makatapila na makatapila? Baada ya kura hizo makatapila zitakuwa na mali kila mahali. Baada ya kura wanafanya nini? Wale sisi ni wajinga. Sisi tunataka tutengeneze serikali mzuri 2027 ambaye itaangalia maslahi ya Wakenya wote, maana Wakenya wote wanalipa ushuru, si ndio? Hata hapa Malava ile pesa ambayo mnatoa mnatakana kuwa matajiri kuliko watu wote katika Western Province. Sasa watu wetu, angalia, Mumias walinyonga, Pani Pepa wamenyonga, hiyo jina yote ya pamba kule Malakisi wamenyonga. Miwa wamekataa kupimia kwa shamba, wanapimia kwa factory. Tunaambia pimia miwa kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, mnapita mito miwa ni nusu. Watu hawalipi ile miwa ambayo mbegu mnapewa zaidi nyasi. Yaani mwaka wa pili hakuna miwa. Mnafanyia kazi muhindi. Muhindi huyo anaitwa Rai, huyu ni Bukusu Elder, juzi aliongoza Lusaka, wakaenda kwa Faruku alikuja hapa anaongea Kibaluya Kikabarasi akitukana.